Mimi ningekuwa mwananchi wa jimbo la Kojani, basi ningesema vile vile sina mbadala wa mbunge, bali mbunge wangu angekuwa sio mwingine isipokuwa ni Hamadi Hassan Chande. Chande oye! Wananchi wenzangu wa Kojani, mtafanya dhambi kubwa endapo hazina hii, kama Mheshimiwa Rashid alivyosema, hazina hii mkiipoteza mtakuwa mmepoteza sana. Mbunge ambaye ameahidi na ametekeleza mama vijana boti, ndivyo, lakini mbunge huyo huyo amejenga madarasa 6, nimesema, akatengeneza kompyuta na kompyuta zake. Jamani, tunataka nini sisi? Mungu atubariki kama hizo hazina. Maendeleo kama haya ndio ambayo marais wetu wanayasimamia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, kuona viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wanasimamia. Ni kuombeni sana msije kupoteza hiyo lulu mlionayo. Lakini Mheshimiwa Mbunge, unachokifanya tunasema ni mapenzi yako kwa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Kojani. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Jamani, chema ulipo na chana chema uvikwa pete. Lakini mwisho Mheshimiwa Mbunge aliniambia kuna jambo nilisahau kwamba anajenga kiwanda cha kusarifu mazao. Na mimi kiwanda hicho kitawasaidia sana wajasiriamali wetu wakiwemo wanawake. Kina mama oye! Vijana oye! Na mimi wanawake na vijana mtafaidika sana na kiwanda hiki cha kusarifu mazao. Lakini na wanaume mpo? Wanaume mpo? Mpo tayari? Basi nikuombeni hizo fursa tuzitumieni vizuri sana.